Aliyekuwa mbunge wa Makadara Reuben Ndolo leo amekosa kufika mahakamani huku mahakama ikifahamishwa kuwa aliugua alipokuwa kizuizini. Ndolo alikamatwa Jumamosi usiku kwa tuhuma za kumtishia maisha mfanyabiashara mmoja hapa Nairobi kuhusu mzozo wa ardhi.
Mbele ya hakimu mkuu katika mahakama ya Milimani Martha Mutuku, washtakiwa wenza wa aliyekuwa mbunge wa Makadara Reuben Ndolo walifika na kukanusha mashtaka ya kutishia kumuua mfanyabiashara mmoja jijini Nairobi. Hata hivyo, mbunge huyo wa zamani alikosa kufika huku wakili wake akiambia mahakama kuwa aliugua asubuhi na kupelekwa katika hospitali ya Nairobi West hapa jijini Nairobi. Ndolo anadaiwa kushikwa na shinikizo la damu alipokuwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani. Hata hivyo, hakimu Mutuku aliduazwa na kasi iliyotumika na maafisa katika hospitali hiyo kubainisha kuwa Ndolo aliugua shinikizo la damu na kuandaa stakabadhi za kuletwa mahakamani.
How did he go to is he admitted, Mr.
Yes, he was in custody and was released.
Washtakiwa wenza Daniel Otieno na wengine watano walikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana. Otieno akitozwa dhamana ya shilingi 200,000 huku wenzake wakiachiliwa na kima cha shilingi 30,000 kila mmoja.
300,000 plus.
Mutuku aliamuru Ndolo aliyeachiliwa na bondi ya polisi ya kima cha shilingi 50,000 ili kufikishwa hospitalini afike mahakamani hapo kesho kukabiliwa na mashtaka hayo ya kumtishia mfanyabiashara humu jijini. Ndolo na wenzake wanadaiwa kuingia kimabavu katika eneo la bustani kwenye barabara ya Ole Dume hapa jijini Nairobi na kujaribu kuwafurusha mabawabu wa mfanyabiashara Rashid Hamid. Rashid anadaiwa kumkabidhi Ndolo kandarasi ya usimamizi wa eneo hilo hapo awali kabla ya kuvurugana kwao na kumpokonya kandarasi hiyo.
Verify these documents.
Upande wa mashtaka uliomba muda zaidi ili kupeleleza stakabadhi za afya zilizowasilishwa na Ndolo mahakamani. Kesi hiyo itatajwa tena Jumanne ijayo. Hassan Mugambi, Runinga ya Citizen.